Watazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma. Leo tunapenda tukuletee kipindi kwa ufupi kinachohusu ufugaji wa kuku wa mayai kwa kutumia cage. Tumeleta kipindi hiki ili tukuambie mambo muhimu ya kuzingatia ili kuwa na ufugaji wenye tija wa kuku wa mayai ukiwa unatumia cage. Ufugaji wa kuku wa mayai kwa cage ni ufugaji mzuri, ufugaji unaomhakikishia mkulima au mfugaji faida, kwa sababu cage zina faida zifuatazo. Faida ya kwanza, unapunguza magonjwa kwa kuku. Kwa hiyo kuku wanakuwa wanaweza kutaga mayai mengi kwa mwaka. Faida ya pili, unapunguza matumizi ya chakula, kwa sababu upotevu wa chakula unakuwa hamna. Kuku wanakula chakula chote unachowawekea. Faida ya tatu ya kutumia cage ni kwamba mayai yanakuwa bora, yanakuwa safi, na pia kuvunjika kwa mayai kunapungua. Faida nyingine ya kufuga kuku kwa kutumia cage ni kutumia eneo dogo kwa kufuga kuku wengi. Kwa hiyo matumizi ya cage ni muhimu sana ukitaka kufuga kuku wa mayai kwa tija. Lakini basi, kutokana na uzoefu na wafugaji wengi tuliowatembelea kuona ufugaji wao, tumegundua madhaifu yafuatayo. Jambo la kwanza, wafugaji wengi wanaweka keji kwenye chumba kilichofunga, akiingizi hewa, akipitishi mwanga, kwa hiyo kuku wanapata stress, wanapunguza utoaji wa mayai. Jambo la pili, uchafu. Watu wakishanunua keji ameweka bandani, akumbuki kufanya usafi kama kupiga deki, kutoa mbolea ya kuku. Kwa hiyo akishaweka wameweka, kwa hiyo hewa inakuwa ni nzito sana katika mabanda ya kuku. Jambo lingine, wanasahau kuweka maji masafi kwa kuku, kwa hiyo uzalishaji unapungua na kuku wanadhoofika sana. Jambo lingine, tumesema keji inapunguza magonjwa, lakini lazima chanjo za kuku uzizingatie kama inavyohitajika. Na jambo lingine ambayo tumegundua ni dhaifu kwa wafugaji wengi wa kuku, chakula. Wakishaweka kuku kwenye cage, wanasahau kuwa na ratiba nzuri ya kuwapa kuku chakula na chakula chenye viinilishe vyote muhimu ili kuku waendelee kutaga. Kwa hiyo basi, mfugaji wa kuku wa mayai ni vizuri ukazingatia vitu muhimu vya ufugaji bora wa kuku. Hakikisha banda linaingiza hewa, hakikisha banda linaingiza mwanga wa kutosha, na hakikisha banda umefanya usafi walau kwa wiki mara mbili ili hewa safi ya oksijeni iwe ipo kwenye banda. Kwa hiyo mfugaji, ukitaka kupata cage kama unavyoona katika video, cage rahisi ambazo zinatengenezwa kwa material rahisi za bei nafuu, usiache kutupigia simu. Sisi Mkulima Smart tutakutengenezea cage nzuri na pia tutakushauri vizuri namna bora ya kufuga kuku kwa kutumia cage, na vile vile tutakufundisha, tutakuelekeza namna ya kuchanganya chakula na mambo mengineyo, ili utakavyoanza kufuga kuku basi ujihakikishie kupata faida. Na ndugu mtazamaji, tunakuomba sana, endelea kushare vipindi vyetu, endelea kutazama na kuwashauri wafugaji wengine wafuatilie vipindi vyetu, maana vipindi vyetu ni bure kabisa, hatutozi chochote. Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.